Kwa sasa hivi tunaambiwa Elia Mpanzu yupo kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu, na tunaambiwa amesinya miaka 2 na ushee, na tunaambiwa Elia Mpanzu winga tele za Jumapili atakuwepo juu pale, amefichwa anaangalia shughuli yenu. Elia Mpanzu ni kweli ni mnyama ama tunaendelea kuoshwa tu na maji ya ndimu?
Tunatengeneza mipango ya dirisha dogo. Sasa hivi mipango imebadilika, tukiingia makundi tunaruhusiwa kusajili. Tanzania dirisha dogo mwezi wa 12 unaruhusiwa kuingiza tena wengine. Kwa hiyo mipango imepangwa kwa sababu tuna tajiri wa mpira, hatuna tajiri wa kutengeneza propaganda na kuwatumia machawa kwenda kuonesha wanawake wao uwanjani. Tuna tajiri wa mpira, ndio maana tunazungumzia mpira.
Wanawake wao vipi? Sijakuelewa.
Bonanza siku ile watu kila mtu amemleka mwanamke wake, anamvalisha jezi vitovu nje hapo mbele ya makamu wa rais. Kwanza wametukosea heshima wa Tanzania.
Yaani maana Yanga walimleta Mobeto na Aziz Ki pale, si ndio?
Mtu kavuliwa hadharani kavalishwa jezi. Hapo jezi yenyewe ndani yake kuna rangi yetu.
Yeah.
Rangi ya hela.
Ipi hiyo?
Rangi nyeupe.
Haipo pale kule.
Yanga rangi zao mbili bro. Ya njano na kijani. Wanajezi sasa hivi ina nyeusi, nyeupe ndo imekuwa nyingi kuliko nyeusi. Simba rangi zetu mbili, zingine mbwembwe, nyekundu na nyeupe, na hatutoweka rangi ya kijani wala ya njano kwenye jezi yetu abadan, mpaka dunia inaingia ardhi chini tu tunateketea. Lakini kwa sababu wao wanaongozwa wajielewi kama mfu, watavalishwa mpaka jezi yetu nyekundu na ya njano wenyewe sasa hivi sio njano, ile goldi. Kwa hiyo washanunuliwa. Ndio maana Magoma yuko kwenye mstari ulionyoka, anawaambia nifuateni mimi mzee Magoma nikupeni elimu. Kwa hiyo wamfuate Magoma, ampigie magoti.
Kwa nyinyi hamna machawa kwenda kuonesha watu na wanawake zao. Nyinyi mna nani?
Sisi klabu ya mpira, ndio maana tumepata nafasi hii kwa kucheza kwenye pitch. Wao wanaforce nafasi hii kwa maneno na propaganda. Simba imekuwa nafasi ya 7 katika ukanda wa Afrika nzima kwa sababu tumecheza. Wao wanatengeneza propaganda ili mradi waende kwenye hiyo nafasi. Niwaambie, tuliteseka na tumezalilika mpaka tumefikia hapa. Bado sana wao ni wachanga mno katika mashindano yale. Wacheze ligi ya Tanzania, wawape mipango wa marefa wao, wafanye magumashi magumashi, beki apewe hela ateleze goli liingie. Mashindano yale beki ateleze. Na kwa kuwajua wao kama uwezo wao mdogo. Juzi wamecheza na CBE ya Dodoma. Imehamishiwa Ethiopia. Ina mashabiki wanne tu wameshindwa kuwafunga. Sasa unaona hiyo Ya Dodoma.
CBE ya Dodoma?
Sasa CBE si kwa Dodoma. CBE ya Dodoma. Wamehamishiwa Ethiopia. Wamecheza uwanjani kuna watu wanne. Hamna anayepiga kelele wala nini, lakini wampata tukio la goli moja tena kwa mbinde. Hata watu kama hawa nini unafikiri?
Kuna watu wanasema kwamba mechi ya Simba na Waarabu kutoka Libya ina hadhi ya Champions League ya Afrika. Alafu mechi ya wenzenu na CBE ina hadhi ya mashindano ya kawaida tu mengine, hata sio shirikisho. Wao naamini kabisa kwamba booster yenu mechi yenu ilikuwa ni kubwa kuliko ya kwao.
Hadhi ya kitu chochote inawekwa na nyinyi mnaoshiriki kile kitu. Klabu bingwa inakuwa bora akishiriki mnyama. Shirikisho imekuwa bora kwa sababu kuna mnyama, kuna Wydad. National Ahly umeona juzi hapa. Wanaingia klabu bingwa wote vimbofa. Kuna wadudu fulani baharini wako kama ngadu, lakini ukimbonyeza anabonyea, tunamuita kimbofa yule. Na ndo klabu bingwa sasa hivi. Gor Mahia akachukua gongo tatu nyumbani kwake na National Ahly. Tena wametepeta. Huyo nyuma mwiko ambaye anakaa mabondeni pale kacheza na CBE ya Dodoma, kashinda goli moja ugenini, mashabiki wanne. Sasa haya mashindano makubwa. Simba wamecheza mechi ya kwanza tu hapo Tripoli. Uwanja unaingiza watu 45,000, wameingia watu 55,000.
Rais kaipata taarifa yenu.
Kwa sababu huyo ndo mnyama, ndo maana Motsepe kawaambia wale lazima wapewe adhabu, wamemtania mnyama wakati mnyama ndo mkubwa katika ukanda wa CECAFA. Sisi ndo tumebeba CECAFA bwana. Hao wengine wote mbugila mbugila, sisi ndo tumebeba CECAFA mgongoni. Tunaongoza Rwanda, tunaongoza Burundi, tunaongoza Uganda, tunaongoza Ethiopia, tunaongoza sijui Malawi wapi, ukanda wote wa CECAFA tunaongoza sisi.
Tanzania pia mnaongoza nyinyi.
Sasa Tanzania si hapa Tanzania, sasa sisi ndo nyumbani unaongea Tanzania. Sisi tunaongelea CECAFA. Hata hapa Tanzania sisi ndo baba. Ndo maana Africa Football League imekuja kuzinduliwa Benjamin Mkapa kwa sababu ya heshima wa mnyama. Nyuma mwiko waliongopewa wao ndo wanafungua mashindano ya klabu bingwa. Unaweza kushinda mashindano alafu ndo baadaye ufungue?
Haiwezekani.
Basi wameongopewa kwa sababu wao ni mfu. Wamesema wamefungua klabu bingwa Chamazi.
Wanasema Elia Mpanzu pia wanaona, wanasema walimtaka mmewazidi ujanja.
Yaani nyinyi mmenyang'anya Ngoma, mmewanyang'anya Kagoma na mmenyang'anya mpaka Elie Mpanzu.
Wamewataka wachezaji wote.
Simba mna makusudi.
Na safari hii nampongeza baba yangu Cletus Magoli Mwamba, hajavujisha siri ya usajili hata robo. Sajili za miaka mitatu za Simba zilikuwa zinavuja. Wachezaji wote waliokuwa nyuma mwiko ambao wanawasaidia sasa hivi tulioanza kuzungumza nao Simba, kuna watu wanapenyeza siri nyuma mwiko kwa sababu vichwa vyao vibovu, wanaenda kuwachukua, wanatamba, wamenyang'anya. Safari hii nitajie mchezaji gani tuliomhitaji wao wakamchukua, zaidi ya kuwaacha magarasa wakaenda kuchukua wao. Kwa hiyo Elie Mpanzu hawezi kwenda klabu ambayo haina mafanikio katika ukanda wa Afrika. Simba ndo wenye mafanikio. Na niwaambie, sio huyo mchezaji yoyote anahitaji mafanikio lazima aje Simba. Angalia, wanamzuia mchezaji mzawa, ndugu yetu kabisa, mtoto wa nyumbani, apate mafanikio ya kuikuza timu ya taifa, apate mafanikio na familia yake na Watanzania wengine waishi. Kuna ndugu zangu hawa wanahitaji pesa ya Watanzania wenzao ili waishi. Wamemzuia Clement Mzize kwenda Wydad Casablanca kwa pesa nyingi, wanamlipa pesa ndogo, wameenda kwa babu, wamemfunga ili akili yake iwe kama wao wenyewe, abaki Tanzania msimu huu amtumie, msimu ujao kifo wamwache yule mtoto azilike. Tulimruhusu Mbwana Ali Samatta, mtoto wa Mbagala, ndio maana watu wa Mbagala wanatupa heshima kwa sababu tulimruhusu kwa wakati, akaenda TP Englebert Mazembe. Samatta ndo kapeperusha bendera ya nchi ligi kuu ya Uingereza, tena kucheza ligi kuu ya Uingereza. Katoka timu gani?
Simba Sports Club.
Nitajie mchezaji mmoja anacheza Ulaya katoka Yanga moja kwa moja.
Kumbuki. Kwa hiyo maana Clement Mzize alimzuia Yanga ama Mzize aliona dili sio kubwa?
Yanga wamemzuia na wamemtia ndimu kwenye vibubu vya waganga ili mradi asiwe na akili ya kupambazuka. Na akili hii ndo alimpa Mrisho Alfa Ngasa. Elmeleki ya Sudani wamemkuja, wanamtaka Ngasa, wamemwambia Ngasa simu azime, wameenda kumficha Tegeta, wamemwambia achana na Elmeleki. Elmeleki wamekuja na mzigo, mwisho wa siku Elmeleki wamempigia simu Ngasa hapatikani, baadaye Elmeleki wameondoka, Ngasa kabaki. Sasa hivi Ngasa hata akienda Taifa mlangoni anakaa na doea hivi watu wamuingize bure uwanjani. Je, angeenda kule angepata hela, singeleta mafanikio? Yanga amemrudisha Johnson Tegete. Kashafanya majaribio Ulaya, wazungu wamemwambia tulia pale. Ulikuwa unakula kuku wa madoli, huku utakula kuku wa Kiswahili. Ulikuwa unakunywa maziwa glasi moja, utakunywa maziwa kwa siku lita 5. Tulia twende kukuongezea mwili ili uende katika timu ambayo unatakiwa ucheze hapa Ulaya. Dabi ya Simba na Yanga wamempigia simu, wamemshawishi kwa sababu wana mambo yao ya uganga. Tegete karudi kaja kucheza mechi yenyewe, alitufunga goli moja Jeli. Mpaka leo Jeli uliza yuko wapi? Anacheza madini ya Chunya huko.
Kwa hiyo kuniambia Clement Mzize inawezekana kuna mlango wa majuto mbele yake.
Atarudi tena kwenye boda. Si alikuwa boda? Atarudi tena kwenye boda. Hao ndo wananchi, ndio maana ameitwa wananchi. Ukiitwa mwenye nchi unakuwa na akili, ukiitwa mwananchi unakuwa hujielewi. Sisi ndo wenye nchi, hao ndo wananchi. Wamemzuia mtoto mdogo yule, si walisema mdogo, hata kama mkubwa na vyeti vyake vimekubalika, wamwache aende katanue mabafu Wydad, timu yetu, nchi yetu ijulikane. Nampongeza Simon kaondoka mwenyewe. Na kweli Simon aleta mafanikio kwa nchi.
Analeta.
Anajenga majumba ya kifahari, anawatuma wale walomzunguka, anawalipa pesa. Yanga wana hela kumlipa Mzize ili awape wengine.
Wanasema klabu kubwa mbona wamemzuia asiende kwenye klabu ndogo Wydad haipo kwenye mashindano yoyote ya Afrika.
Kwa maneno wao ni wakubwa. Huwezi kuambiwa mchezaji milioni 30 ukatoa milioni 15 ukadaiwa 15.
Kwamba wao ni wadogo kumbe.
Yusuf Kagoma milioni 30 hata nyumba hapa Mbagala upate hapo. Tena Mbagala upate nyumba milioni 30, unamshawishi mchezaji mkubwa kama Yusuf Kagoma. Unamwambia namba milioni na ametoa 15 mpaka nusu 15. Sasa wewe leo watu wana hela. Watu wananunua. Yeye yule mwenyewe yule ndo mwalimu kasema mchezaji kanunuliwa bilioni 4. Wewe milioni 30 unatoa nusu nusu.
Na tena kwa Clement Mzize hapo Wydad wamemchukua mchezaji kutoka alicheza AC Milan, Msenegali. Ya anaitwa kama sikosea Young Bia kama sijakosea.
Nikwambie kitu.
Nafasi ya mzawa wetu imechukuliwa na mtu mwingine, na sisi tukiamini kwamba Yanga alikuwa kwa Yanga kama wamelihujumu taifa hapa kwa Clement Mzize.
Yanga klabu ya ovyo ovyo. Si umeelewa? Yanga klabu ya ovyo ovyo, ndio maana nakwambiaje? Ukizaliwa nyumbani kwenu haujakuta hata chesesi ya gari, huwezi kununua gari mpaka unakufa. Ukizaliwa nyumbani kwenu hata hujakuta mpira wa baskeli, mama yako alikuwa anafungia fagio, huwezi kumiliki baskeli. Yanga malofa, ulofa ameuanza toka enzi hizo. Dar es Salaam upoli wameenda kununua sehemu ya maji machafu Jangwani. Mimaji yote mvua ikinyesha Gongo la Mboto, Vingunguti wanapochinja mbuzi wapi, michafu yote anapita Jangwani. Uongo?
Kweli.
Ndio maana mpaka leo wanawakataza watu wasitoke nje. Mchezaji kutoka nje wanamruhusu kwenda nchi nyingine ili apate mafanikio. Mayele kaondoka. Clement, sisi damu yetu Tanzania, tunahitaji Watanzania Tunaenda AFCON 27.
AFCON 27.
Mchezaji anatoka Yanga, akili ya matope hapa hapo na hapa, atakapige chenga. Angalia Msuva anavyocheza, angalia Samatta anavyocheza, na wachezaji wetu maseka ni sawa mbele. Kwa hiyo unavomtoa mtu ina maana anatanua wigo. Sasa wale wanazuia wachezaji kutanua wigo, hilo ni kosa kubwa kwao.
Unamwambia nini Musa Clement Mzize?
Ajifunze. Kama anataka mafanikio, aende kwenye klabu zinazohitaji mafanikio, sio nyuma mwiko.
Asante.